Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Bwana Yesi, kama kawaida, kama kanga, after first page hapa ni second page, na nimekuambia kwamba kuna issue ambazo tunakuwa tunazimake zinakuwa zinakufanya wewe kama wewe mtazamaji wa WorldWide Online TV una enjoy na kupata shangwe kila unapostay kwa unawaza burudani burudani. So today ni know the big gift ambayo inakuwa kama surprise kwako wewe ambaye unaifuatilia WorldWide Online TV. Hapa ni Double B na leo nipo naye Super Nyota kutoka kipande cha TBR the Superstar in TZ, lakini pia all of the world, namaanisha Vivo. Call me LJ Michael the Star to be 6G presenter, na hivi ndivyo unavyoenda kufanya vitu ambavyo vitakwenda kufanya uwe na happy. Uliuliza kwamba kipi kitachofuata baada ya kumsikiliza msanii fulani hivi last Saturday. Hii hapa ni nyingine Saturday na kuja na wewe. Issue ya muhimu ni kwamba fanya kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo hivi kwenye screen yako, then bonyeza kengele ili kusudi kwamba kupata notification ama zile info zote zinazokuwa zina happen na kumake headlines kila day. Hivyo ndivyo tunavyoanza. So bwana ni aje?
Good, inakuwaje?
Shwari shwari ile. Labda mwanangu, leo tupo kwako wewe kwa ajili ya issue nzima ya industry ya muziki unaifanya wewe. Kidogo tupe intro, muziki wako kama muziki wako umefikia wapi kwa sasa tunavyoongea hivi?
Mziki huu tuseme kwa ukiongelea kwa level ya mkoa, mziki wangu umefika mbalimbali kidogo kiasi, tunashukuru Mungu alhamdulillah, kwa sababu unajua tulianza yani watu hawatujui nini, ila struggle tu zile na ile kutokata tamaa, ubunifu pia katika kufanya kazi, kujibrandi, nahisi ndio kitu ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi angalau tuko hapa unapotuona, japo sio kwamba ni sehemu ambapo mtu unaweza kujivunia kihivyo, ila alhamdulillah kidogo tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Yes. Koko ukiongelea labda kwa mwaka jana 2017 na 2018 ya sasa ambayo kwa sasa tupo mwezi wa 4, ukiangalia hii miezi ina mafanikio ukilinganisha kuliko na 2017 tuliopita.
Wow, mwaka una miezi 12, sio?
Yep.
Alafu mafanikio siku zote waga yanaonekana yani inaweza ikatokea tu hapo katikati, unaweza ukakuta mwezi mmoja ukakupa mafanikio makubwa ambayo ukasema huu mwaka sasa huu, hey, is a big deal, unajua. Lakini sasa ukiangalia mwaka jana of course niliweza kushinda Super Nyota nini, pia nilitengeneza fan base ikawa kubwa zaidi nini, lakini mwaka huu umeanza, afu mwaka bado hujaisha, afu ila kuna vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi.
Yes. Yep.
Siwezi nikaongelea mwaka, yani uweze ukakompea mwaka ambao uko nusu na mwaka ambao umeshakamilika.
Yep.
Kwenye wiki mbili hivi kuna ngoma ambayo tutatoa.
Utakwenda kuiachia.
Kwa hiyo watu tu waendelee kusubiri, afu mwaka huu unaweza ukawa mkubwa kuliko.
Yep, labda kama alivyosema Seba Tommy kwamba atakwenda kurelease out ngoma nyingine ambayo itakuwa ni nzuri sana kwa mashabiki na mafans wake. Na kwa leo mimi naona itakuwa poa sana. Nimezoea kwamba kila day napoongea na msanii nakuwa naongelea ngoma moja ambayo inakuwa kwamba ni watu wame request kwamba niongelee. Sasa leo mimi kama mimi naongelea ngoma ya Seba Tommy mwenyewe, by the way aliyomake ametengenezea Vina Think na ni 900 itapendeza. Naongelea ngoma hii hapo na today tutaongelea hii hapo issue nzima. Labda 900 itapendeza vipi? Kidogo unaweza kaiongelea vipi 900 itapendeza kama ngoma yako ambayo inaonekana kwamba inafanya vizuri?
Kwanza sio nisemeje, unajua mimi mara nyingi ni much talented, yani kwamba na uwezo wa kufanya muziki za aina tofauti tofauti.
Yep.
Kwa hiyo katika muziki yangu naweza nikasema kwamba waga najicategorize. Nikiamua labda natoa huu wimbo, najua kuna nyimbo fulani ambazo nazitoa hizi zitawagusa masela hizi. Nikitoa juu ya meza hapa au nikitoa staki tu hapa, kuna wana fulani hivi unajua, yani muziki fulani hivi ambazo wana hapa ndo wataamka hapa.
Watu wataelewa. Yep.
Ila kuna nyimbo nyingine ambazo nakaa studio nasema sasa hii natengeneza kwa ajili ya watu wote, au ladies love, au kuna zile nyimbo nyingine ambazo mimi napenda kuziita ladies love.
Aha. Za kulialia hizi.
Achana na hiyo nihurumie nini, najua kabisa nikitoa wimbo kama 900 au wimbo kama Asante, najua hapa kwanza watoto wa kike wataelewa na watahamasisha hata mabwana zao waelewe, unaona?
Yep.
Kwa hiyo utajikuta huu wimbo utapendwa na wote.
Yep.
Kwa hiyo 900 ni wimbo ambao niliutoa kwa miondoko, kwa sababu nilikuwa nishafanya juu ya meza, nishafanya staki tu, nyimbo zilifanya vizuri sana zile, unajua zile nyimbo kama Dindo. Kwa hiyo nilipokuja kutoa 900 nikasema sasa nataka tena niwakusanye mashabiki wangu wa aina yoyote yote.
Wow.
Kwa hiyo ya 900 kwanza ni wimbo, nakumbuka ile idea kipindi kile Dr.
Of course.
Shika ananania anafanya fanya ile 900.
Ilihiti enzi hizo imake headline sana, ukikuta hata mtoto anasema 900 itapendeza.
Alafu sikuwa hata na wazo na kutaka kurekodi wimbo, ila nikawa nimekutana na bosi wangu Vini akaniambia kuna kitu hapo kikifanya, yani ukifanya kwa mfano ukifanya wimbo nani kuhusiana na hii issue ya 900 hii itakuwa kwa, nikasema da, Jamaa leo kajifikiria kuniambia kitu fulani muhimu sana.
900 itapendeza kwamba itakuwa poa sana.
Hebu ngoja niende. Ambapo sisi tulitoa ile wimbo sio katika serious, yani katika serious way.
Ehe.
Tulitoa, tutaka tutoe tu kwa sababu ya kiki kiki nini.
Ehe.
Fika studio nikakuta la producer mwenyewe jini yule Ifa kagonga ile beat ile da. Kwa
Yaani ikakukosha design fulani kama ukapata feelings fulani za kuandika ngoma.
beat ilivyokuwa kali ukitegemea, unajua mimi kipindi naitoa ile idea ilikuwa ni idea fulani ambayo itapita tu, ambayo nilijua tu watu wataisikiza tu ndani ya siku mbili wataipiga chini, lakini kutokana na ule ufundi wa melody ambao niliutumia, ufundi wa maneno maneno, ndio maana mpaka sasa hivi tunaiongelea.
Ehe. Watu wakaelewa. Of course kama inavyoongelewa 900 itapendeza ni nyimbo nzuri ambayo inafanya poa Tabora, lakini pia Tanzania nzima wanaelewa 900 itapendeza kwa sababu ni hit song of course by the way. Sasa leo nataka kidogo nijue labda baada ya, kwa sababu hadi sasa hivi ninavyoongea hivi bado ni Super Nyota kwa sababu bado hujakabidhi mkanda, au sio?
Yeah.
So hii hapa Super Nyota kama Super Nyota ukiangalia na kwenye industry yako ya muziki kiujumla imekusaidia vipi kwenye muziki wako?
Wow, vitu vipo vingi. Imenipa connection tuseme tu, yani ile general imenipa connection na watu ambao hizo connection ni muda wote zinaweza watu wakaziona wakaona matunda yake.
Yep.
Lakini pia hata na hivyo tu imenifanya nijulikane, yani apart from Tabora watu wengine wanakuwa wanafuatilia. Unajua Super Nyota sehemu fulani lazima watu wao wanamfuatilia na vitu kama hivyo. Of course tumeuzauza sura kwenye hiyo TV kidogo, vitu kama hivyo, si unajua. Kwa hivyo hadhi imenipandisha pia hadhi, ila connection sana sana ndio kitu cha muhimu.
Of course ni kitu kizuri. Labda Seba Tommy, nilikuwa na cheki mtandaoni siku mbili tatu hivi nikacheki kwamba kuna kitu kimepostiwa pale kwamba coming soon Seba Tommy featuring Bright.
Bright, yeah.
So vipi hapa issue?
Ndio maana nikasema ndani ya hizi wiki ngapi ngapi tunatoa wimbo, na ndio wimbo ambao unafuata of course, ni wimbo ambao nimerekodi na Bright, beat ameifanya Ifra System Studios of Music Club.
Yep. Labda Seba Tommy, tunajua kwamba wewe ni msanii ambaye upo kwenye lebo ya Vini Music. Labda vipi kuhusiana na ile issue, labda unahitaji kufanya ngoma fulani nje kidogo na Vini, au kuna msanii anahitaji kufanya ngoma na wewe nje na Vini, vipi na kueje?
Ni makubaliano afu kuongea na uongozi pia, vitu kama hivyo. Yeah, ila mara nyingi unapomwongelea msanii wa lebo, record label tuseme msanii, unajua ni tofauti na management, yani kwamba ningesema pale tatizo pale vitu ninavyo, yani vipo vitu kama viwili. The same time wanani manage, the same time nakuwa lebo. Kwa sababu mimi mara ya kwanza kipindi hadi nakuwa lebo, unajua kuna kipindi fulani hivi studios za Vin Music mimi niliendaga mara ya kwanza kabisa nikarekodi pale, kwa producer fulani anaitwa Ramea, ila akawaga ameondoka, wakafunga studio. Kwa hivyo walipokuja brother kufungua studio, akaona umuhimu wangu, akanifuata akaniambia, mwanangu, tunakuomba uwe lebo pale.
Yep.
Kwa hiyo nimekuwa lebo. Kitendo cha kuwa lebo studio fulani, yani ni kitendo wewe ufanye kazi pale, utafanya kazi bure, sio?
Yep.
Utafanya kazi bure pale, utakuwa unachangia tu hela labda za umeme za nini, ila kazi zako kutokana na kwamba wamekuweka lebo, wanaamini kwamba uwezo wako, ina maana kazi zako ziwe kali, ziwashawishi wateja waje katika studio.
Yeah. Aha.
Kwa hivyo msanii akiwa lebo ni ngumu sana, yani umtoe lebo, nitoke lebo singo yangu kama yangu, singo yangu kama yangu, nitoke niende nikarekodi kwingine, na maisha hapo inakuwa sio lebo tena.
Kwenda kufanya ngoma sehemu nyingine.
Kwa hiyo lebo ndio maana tunakuwa tuko pale, ila haimaanishi kwamba siwezi nikafanya kazi sehemu nyingine ikiwa imetokea collaboration. Hii hapo ni kuongea tu na management yangu, bwana, nakubaliana labda kiasi cha pesa hivi na hivi, wakikubaliana atarekodi wapi fresh.
Issue muhimu ni kwamba right now subscribe, afu kisha subscribe more info tasgeti. Now nafikiri kwamba ni ile time bomba ambapo tutakwenda kuicheki ngoma ya kwake Seba Tommy 900 itapendeza, then nikiturn back tuongea issue mingi sana. So don't go away, don't go far away. Call me LJ Michael the star to B6G presenter. This is how we do and this is how we done. WorldWide Online TV na hii hapa ni Double B.
Bin Music.
Ifra, Msovero Empire.
Nimechoka, nataka niwe star boy. Nilipie promo ili mambo yangu yawe gado. Niwe nimetoka ni drive paka Prado. Kulipia promo kwani bei gani mini pay bro? 900 tapendeza. Zile nilionga 100,000 ila sasa ninaona 900 tapendeza. Mfukoni sina hata shilingi moja, FB nataka like 900 tapendeza. Ebana mitajiri wa kitoto, pesa imepanda kipindi hichi cha msoto. Hata wanaojiuza wana joto, dada bei gani?
900 itapendeza.
I got a dough so I can buy anything. I got a dough so I can buy anything. Yeah. Kwani hiyo bei gani? 900 tapendeza. Bei gani? 900 tapendeza. Na hiyo bei gani? 900 tapendeza. Bei gani? 900 tapendeza. 900 tapendeza. 900 Chini ya buku mifuko tupu, enzi tunakulaga kuku marufuku, pika mchicha chukuchuku unga nusu na ela ya saloon mama. 900 itapendeza. Watu kukopa ni kawaida, paka sadaka watoina, vyuma vya magu vimebania mpaka 900 inapendeza. Biashara baga siku hizi madoro, watu wanakunywa supu kongoro na wanalewa tu kwa gongo, wanakula batala. 900 itapendeza. Utatuambia nini watu tuko madoro? Atwendi disco sie zetu ni vigodoro. I got a dose I can buy anything. I got a dose I can buy anything. Yeah. Kwani hiyo bei gani? 900 itapendeza. Bei gani? 900 itapendeza.
Kwani hiyo bei gani? 900 itapendeza. Bei gani? 900 itapendeza. Bwana, ndivyo ilivyo na umecheki by the way video kwake Seba Tommy, mtu anayeumiza sana, na by the way mimi namkubali of course. Kwa nini kufichi labda wewe mtazamaji na audience ambaye unafuatia Seba Tommy? Yapo ni 900 itapendeza.